Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah pamoja na AMMYGAL wakiwa wanacheza hii ngoma hii ngoma fulani hivi kali kweli kweli ya Mr. Plato, wanamuita Igo Slim Flow, wanamuita Tebago, G Mashego pamoja na wasanii wengine, au sio? Ngoma fulani hivi ambayo imechangamka kweli kweli. Sasa hawa bwana kina Aaliyah walikuwa wanaicheza hapa, wanaifurahia hapa, Aaliyah pamoja na mwenzake AMMYGAL. Sasa hapa baada ya kuwa wame hii video, comment za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo wakaja tu hapa Aaliyah akaposti na kusema kwamba better late than never, better late than never, challenge closed, the switch way. Unaona bwana, so baada ya Aaliyah bwana kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba shepu ya Mwarabu koko wetu au bas. Anasema kwamba shepu ya Mwarabu koko wetu au bas. Jamani, watu wana roho mbaya, eti shepu ya Mwarabu koko wetu. Kwa hiyo Aaliyah amesha kuwa Mwarabu koko jamani. Yakasema kwamba bora Zanzibar, bora Mzanzibari se. Yakasema kwamba yani wewe. Mose Iyobo akaja akasema done. Kwa sababu kwamba sema Aaliyah bwana, she is pretty, wacha nitafute hela kwanza. Yakaja akasema nakajifunze pia na Kiingereza ise. Kwa sababu kwamba nakijua mno mzee, nina master in linguistic na account yako yenye likes 2. Yakasema kwamba sasa una masters na bado unatumia noun na pronoun wakati mmoja. Anasema labda kama ulikuwa unaibia mtihani. Yakasema kwamba kwa kweli huwezi kuweka noun na pronoun kwa pamoja. Kusema kwamba Aaliyah she is pretty amekosea by the way. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa huwezi kutuwekea noun na pronoun kwa wakati mmoja. Huyu akasema kwamba na master yake ameaibika. Yakasema pia kwamba alafu mbona uko sahihi au yeye ndo akajifunze. Yakasema kwamba basi mimi nimemwambia yuko perfect nikasahau kama akatumia Aaliyah na she. Yakasema kwamba utafute hela na Mwambino akuachie tu, kwamba utafute hela na Mwambino akuachie tu, haiwezekani brother. Hujui kwamba Aaliyah ni wa Mwambino. Kwa sababu kwamba kuna mtu hana kalio hapo. Hivi ni nani vile? Huyu akaja akasema kwamba kiuno umekiona lakini kwa sababu kwamba kwa hiyo hali ya nyashi ndo imegoma kabisa. Huyu akaja akasema kwamba bila watu jamani. Huyu akasema kwamba kwani Aaliyah na Zuchu nani ana nyashi? Huyu akaja akasema we usimfananishe Zuchu na Aaliyah bwana. Kwa sababu kwamba Aaliyah umenenepa sana, mashavu na kifua, makalio ni pasi. Kwa sababu kwamba na sijui wamempa nini Diamond Platnumz, kanogiwa na mabapa. Yaani sijui kwa nini jamaa amekuwa namna hii. Eti bwana hawa wanawake sijui wamempa nini Simba la Masimba, eti amenogewa na mabapa. Kwa nini jamani wanawake wakali wazuri mnawaita mabapa why? Kwa nini jamani mnafanya hivyo? Msifanye hivyo bwana, mnawahitaji wanawake mabapa. Kwa sababu kwamba kuna muhuni mmoja anatamani awe hiyo chuma. Mmoja akaja akasema kwamba si mimi hapa, kwa sababu kwamba si umeona sasa. Wewe sasa kwamba sasa si nasema ukweli jamani. Kwa sababu kwamba nasikia mshahara umetoka leo. Mmoja akaja akasema ni kweli aisee. By the way ni kipindi cha kile cha kina Zembwela ambapo walisema kwamba mshahara wa mwezi wa 12 Diamond kasema unalipwa leo tarehe 4. Huyu akaja akasema kwamba shepu sasa, akacheka. Kwa sababu kwamba nyashi hamna kabisa. Huyu akasema kwamba ila wewe, kwa sababu kwamba noma kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba mkivunja milango ya bosi Simba na Zuchu, kwamba mkivunja milango ya bosi Simba na Zuchu. Yakasema kwamba kwa hiyo Aaliyah, umejisikiaje ulivoteleza kwa chuma hicho? Huyu akaja akasema pia kwamba bado sisi aisee. Kwa sababu kwamba this weekend njoo.
Yakasa kwamba mshahara hauongopi aisee, watu wana vibe kweli kweli studio. So yes, huyu hapa anasema mshahara hauongopi kwa sababu leo amelipwa mshahara. Kwa sababu kwamba mmekumbwa na nini leo wakaya. Yakasa kwamba Simola nyashi zimekutana. AALIYAH na AMMYGAL, kumbe mishahara imetoka leo mbona? Kwamba kumbe mishahara imetoka leo bwana. Kwa sababu kwamba ndo shida ya kula wafanyakazi, kwamba ndo shida ya kula wafanyakazi wako. Ona sasa wanachokifanya kazini, wanarukaruka tu kwenye maiki huku. Kwa sababu kwamba jamani kucheza huko madada zangu wa AMMYGAL na AALIYAH, anasema kwamba mtanivunja mbavu. Kwa sababu kwamba AALIYAH ana vibe baada ya kupewa mshahara. Yakasa kwamba wacha nicheke mie. Kwa sababu kwamba Wachaga wangu meua sana. Kwa sababu kwamba Biri Marungi. Yakasa kwamba du sawa bwana. Kwa sababu kwamba watu wenye vibes yao sasa du, ila nyie wawili AMMYGAL na AALIYAH ni Mungu tu, nawapenda sana ndugu zangu. Yakasa pia kwamba usikute hapo ni akili zetu, ni akili zenu tu za kawaida. Kwa sababu kwamba jamani mimi nawapenda sana nyie watu. Huyu akasema pia kwamba DIAMOND Platnumz come see this, they made the office like a playground. Kwa sababu kwamba why Diamond, yeah, hebu wache uchonganishi bwana. Kwa sababu kwamba wako the best kwamba wako the best in the game is all love. Yakasa kwamba closed boss. Kwa sababu kwamba we bado mimi sijafanya challenge, challenge bado haijafungwa please. Au yakaja akasema pia kwamba Ami kafikaje juu ya mlango jamani. Yakasa kwamba AALIYAH makalio umepeleka wapi mama? Kwa sababu kwamba kwa mkatiko huo wewe ni fundi AMMYGAL. Yakasa kwamba come shop with us. Yakasa pia kwamba kwani nyie naniliu mmepeleka wapi? Yakasa pia kwamba na wadai msile raha ya Disemba. Yakasa pia kwamba pitia kwenye akaunti yangu Insta mara moja. Yakasa kwamba Injenywiga akaja akasema naomba uongezee ujuzi kidogo kwa Ami. Naona anaelekea.
We're gonna be two hearts running wild.